Tukianza na Safina, wewe mwenyewe umeenda sana kwenye hizo nyumba, umepumzika sana, nadhani umezimaliza zote.
Kupumzika sijaacha. Kupumzika sijaacha. Bado naendelea kupumzika kwenye hizi nyumba za kulala wageni kwa sababu binafsi huwa na taratibu. Kuna wakati naamua tu kutoka nyumbani kwangu, ni manispaa ya Kahama hapa hapa, lakini naenda lodge, nalipia, napumzika. Ni katika hatua ya kubadilisha mazingira na kupunguza punguza vile vichangamoto vyangu ambavyo niko navyo.
Haikatazwi.
Wakati mwingine unakaa sehemu ambayo mambo mengi yanakukuta ukiwa pale, madeni, mikopo, sijui kuwazimwazimwa hivi vijora na vitu gani. Sasa kuna wakati unasema sasa ngoja niwakomeshe. Unaenda una sehemu unalipia lodge, unaamua kupumzika zako pale, nyumba ya kulala wageni. Sasa kinachonikera mimi ni kunibadilishia, yani kuniwekea amini zile ndala zetu zile za lodge rangi tofauti.
Ndio. Yeah.
Alafu kuna Abdalla, kuna Athumani kwenye hizo rangi. Yaani kubwa na ndogo. Ndala moja ni kubwa, nyingine ni ndogo. Mikanda haina. Mara imekatwa imewekwa kama kavi. Mara sijui ni blue na njano. Kwani mnatuchukuliaje? Siku zingine nenda sehemu nyingine nakuta ndala zile ni ndogo. Nikiweka mguu haupiti.
Hazikutoshi.
Mara sehemu zingine unaenda unakuta ndala iko he. Kwani mnanidharau lakini nyinyi wamiliki wa guest house?
Changamoto ni kwa namna ambavyo nimekuwa nikisikia wao wenyewe wamiliki wanazungumza ni kwamba baadhi ya wateja ni wezi.
Ha?
Kuna wateja ni wezi, anafika pale akifika anaangalia zile ndala anaziona ni nzuri, akiondoka baada ya kupata huduma anabeba kama ni sijui anakuwa na begi, sijui anakuwa na pochi, kama ni mdada anaweka na anaondoka navyo.
Yaani mtu anaenda kupata huduma anaondoka navyo.
Na sio ndala tu, mpaka zile taulo mbona wengine wanabeba, shuka wengine wanabeba. Kwa hiyo kuna watu sio wastaarabu.
Taulo naweza nikafikiria fikiria kidogo. Lakini ndala ambayo inakwenda maliwatoni lakini basi ndio unaenda kuchukua lodge.
Kama mtu hana nyumbani kwake au kuna lakini kuna mwingine anaona labda ni ya kwake kwa sababu amefika ameitumia, inabidi anani, ni kama sabuni. Wengine nadhani wanachukulia kama sabuni. Kwani ile sabuni ukimaliza ukiondoka nayo atakudai?
Sabuni unapaswa kuiacha.
Ya basi na ndala mtu anaona ni zake.
Japo kila mgeni anaingia. Mimi unajua ni mzoefu sana hizi guest house eh. Ndio nakwambia mimi mzoefu sana kwa sababu sijaacha kulala, nimekwambia.
Mzoefu.
Nimekwambia mimi ni mzoefu mzuri sana kulala kwenye nyumba za kulala wageni. Kabisa. Hii sabuni ukitoka we uliyepata huduma, anapokuja mtu mwingine sabuni inawekwa nyingine, taulo inawekwa nyingine, ndala ndo zinabaki.
Basi na ndala waweke nyingine.
Maana yake ni kwamba ndala unaweza ukavaa, ukaogea, ukatoka, ukaziacha. Sabuni huwa hazibaki. Na kama kuna sehemu ambako ni nyumba ya kulala wageni, basi sabuni unaikuta ile ambayo ishatumika. Haya ni makosa. Lakini kiutaratibu ni hivyo. Sasa hawezi wakaweka kila kila. Jamani, kuna sisi ambao watu tunakwenda kupumzika kwa muda mchache. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Naenda nakaa masaa mawili matatu.
Naondoka.
Niondoke, wabadilishe ndala. Alafu na mwingine aje anakaa siku nzima, abadilishiwe ndala. Na mwingine anayekaa lisali moja. Kweli inawezekana jamani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa nini mtuwekee ndala ambazo hazifai?
Kwa sababu watu wanaiba, watu wanachukua.
Mimi natoa pesa yangu, wewe.
Mwanze kukaguliwa ukiwa unatoka pale guest, uanze kukaguliwa tena dada.
Hela imekuwa ngumu sana. Mimi siwezi kutoa shilingi 10,000. Alafu unanipa ndala ambayo ni ya kushoto na kulia, unamaanisha hiyo ni dharau. Mimi nakwambia ukweli.
Mwanamke hawezi kuwa mwizi bwana we.
Bwana wewe, kumbe
Hivi mimi mwanamke kweli naanzaje kwenda kuchukua zile kanda mbili?
hujashuhudia kwamba wanawake ni wezi sana eh?
Wanawake ni wezi.
Hujashuhudia?
Kwa hiyo kuzunguka kote kumbe tunasema wanawake. Wanaume hawaondoki na hizo ndala.
Wanawake ndo wanaoongoza kwa kubeba sabuni lodge, nyumba za kulala wageni, wanaongoza kubeba mataulo, wanaongoza kubeba mashuka na hizi ndala. Na hao wanawake baadhi ndio wanaofanya sisi sasa tunashindwa kupata huduma ambayo inastahili. Wewe, mimi nimetoa 25,000, nimetoa shilingi 5,000, nimetoa shilingi elfu. Jamani, kuna wakati mtu anahitaji kupata nusu saa tu ya kufanya mazungumzo yake pale lodge. Sawa eh? Nifike pale basi hata nipate kindala changu mwenyewe nivae, nifanye mazungumzo yangu, nioge kidogo. Kuna muda mwingine sisi tunakoishi kwa jamani hata mabomba ya mvua hatuna. Basi nataka nilipie hiyo lodge nende zangu nikapate bomba langu la mvua. Wamiliki wa nyumba za kulala wageni, sisi tunawaomba jamani, tukiwa na akili timamu tena bila kulazimishwa, tunaomba ndala mtuwekee ambazo zinafanana. Cha kwanza, tunaomba ndala mikanda yake iwe ni mizima, cha pili. Lakini cha tatu pia tunaomba hizi ndala ni mara mia zikawa ndala kubwa kuliko zikawa ndogo. Yaani bora mtu avae ndala iwe kubwa sana kwa sababu mguu utakuwa katika umetoshea kwenye hiyo ndala. Yaani hawezi kuwa amekanyaga chini jamani. Hivi toka asubuhi mpaka jioni mpaka kesho asubuhi watu wangapi wanakuwa wameingia kwenye chumba kimoja? Utuwekee si ndala moja, kisigino changu kiko chini, nina magwambala, uniongezee na magonjwa mengine tena.
Watu wengi.
Na hela nimetoa.
Nitoke nyumbani nije nichukue UTI kwenye lodge yako, inahusu?
Ah, se.
Mnatukosea. Lakini kina mama, ndugu zangu, wacha niongee nao taratibu, labda utanielewa.
Wenye mikoba mikubwa
Tusibebe basi mikoba mikubwa bebeni, lakini msiende kubeba vitu vya watu lodge jamani. Mnatuvunjia sisi heshima. Ukiwauliza vizuri hawa watu wa mapokezi, anakuambia da, ametoka sister mmoja hapa, alikuwa na pochi pochi yake tu, yani da, kumbe ndo kapita nayo.
ambaye humdhani.
Unajiuliza, ah, mwanamke tena na kubeba ndala jamani, ndala si 2000.
Unaweza kuona 2000 lakini kuna mtu mwingine hana hiyo 15,000 20,000 ya kutoa, anaona kawaida. Hivi mimi nilikuwa nafikiria, je, tuanze kukaguana?
Ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi.
Tuanze kukaguana kwamba unapoingia lodge ukiwa unatoka wakukague.
Kama ambavyo tunaenda kwenye hizi supermarkets baadhi, unaenda unaambiwa ehe, acha mizigo yako hapa, baadaye unakabidhiwa.
Yes, unaacha. Okay. Au okay, sawa. Au kingine nachofikiria ili tuondoe hii changamoto ya kukata ndala, kupishanisha na vitu vingine kama hivyo, ni aheri unapochukua chumba ukaridhika nacho, wakukabidhi sabuni yako hii hapa utatumia, viatu hivi, ndala hizi hapa, shuka hizi hapa zimeshatandikwa, mswaki, sijui dawa ya meno, kila kitu.
Sawa.
Unapotoka wakabidhi tena vile vya kukabidhi, jamani, ndala zenu hizi ehe, vinafaa kupewa.
Ambavyo vinafaa kupewa. Sawa.
Mi naona tufanye hivyo kuliko kufanya vitu kama hivi.
Ah, dharau tena inakuwa.
Ni aibu, tunaibishana. Mimi natoa 30,000, 25,000, unanipa ndala zimepishana miguu yote ya kushoto.
Wamiliki mnatudharau bwana.
Unataka niwe na nini?
Yaani unategemea alafu mtu awe comfortable.
Unataka nikitoka nitembee hivi? Ah, hapana.
Acheni kutudharau bwana.
Zile namba zenyewe wanazoweka pale, piga mapokezi, haziiti wakati mwingine.
Kwanza unaweza ukakuta ni ya yule yule jamaa aliyekupa ndala iliyotoboka. Huwezi kuamini. Ukimpigia nakwambia ndio, utaratibu ni huo.
Ndio.
Maana wageni wanaiba sana ndala. Kwa hiyo
Lakini yote tisa, tupunguze kuiba jamani. Tuache tabia mbaya. Kuna siku mtu atashikwa, atakamatwa, anashuka zimeandikwa Safina
Aibu. Safina Lodge umeisha, umeisha mama.
Safina Lodge, umeisha. Ah.